Ametoa yani wimbo wake unaitwa Jamaica. Huu wimbo upo kwenye albamu sasa ya pili.
Album yake ya pili. Yeah.
Ewa.
Ya nakumbuka mapema mapema mwaka huu tuliwahi kuwa naye, lakini ilikuwa ni kwa albamu ile.
Yeah.
Alafu ile ndio ilikuwa albamu ya kwanza eh. Kwa hiyo hii ndio albamu ya pili.
Yes, ndio ya kwanza. Ya pili, yes, sure.
Ah, umecharuka.
Umeona ya poi.
Samu boy.
Na imagine hapo ndo pia yuko kazini mwajiriwa eh?
Oh. We.
Of course ndo naenda kuwa msanii wa kwanza mwenye album mbili ndani ya miaka 2.
Yeah.
Wacha.
Yes.
Au unajuaga kujipakulia minyama mdogo wangu.
Asisi data zinaongea.
Eh, ndio.
Ala.
Ukienda pale kwenye top list pale za Watanzania, wani wasanii wa Kitanzania wenye album mbili, nadhani na nani pia anakuja anataka acha album nyingine Harmonize.
Ah, wengine wana data afu hawasemi. Nani?
Kwa ndani ya miaka 2 anaweza kana album nyingine.
We bwana, kwa hiyo umevunja rekodi za kina Alikiba hadi Diamond.
Yes, na album Diamond ana album toka miaka 10 imepita ana album size.
Oh.
Kwa lakini mimi nina album mbili ndani ya miaka 2. Kwa hiyo ni rekodi pia. Lakini pia sio album tu kwamba nimeweka mangoma. Nimeweka nyimbo zina yani zina nani?
Zina
Vyuma
Zina
message.
vyuma.
message.
Ah, kwa mfano ile kwa ile bwana mimi kwa bibu ule wimbo jamani.
Yes. Umeona
Anyway, ngoja turudi nyuma.
Bado nao mpaka kesho.
Anyway, ile albamu ile inaitwaje? Inaitwa Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Yes, tuko juu yani Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
We chezea.